Mambo vipi? Leo nimekuletea na stori ya ulifahamu kabila la Ovahimba ambalo wao humkaribisha mgeni kwa kufanya mapenzi. Ama kweli wabongo husema kistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni.
Naomba nikukumbushe kitu muhimu. Kitu muhimu ni kipi? Usisahau kusubscribe channel yetu hapo. Bonyeza subscribe, ikija alama ya kengele pia bonyeza ili kuhakikisha unakuwa wa kwanza kupokea video zetu tunazozituma.
Wakati dunia nzima ikipambana kuzuia ongezeko la maambukizi ya magonjwa ya ngono kama vile kaswende, ukimwi, gonorea na magonjwa mengine ambayo yanaambukizwa kwa njia hiyo hiyo ya ngono. Hii imekuwa tofauti kabisa kwa kabila la Ovahimba ambalo hadi karne hii ya 21 bado wanatamaduni hatari kwa afya zao. Ili kabila la Ovahimba hii tamaduni yao hii kidogo hii ina ukakasi.
Bwana kibongobongo hapa, ili kabila ningekuwepo, nadhani watu wengi tungekuwa tunatimba yani kwenye hilo kabila kila mwezi. Si unajua tena kibongobongo mzee baba.
Wanakosaje? Kwa mfano, okay, kabila la Ovahimba ambalo linapatikana kaskazini mwa Namibia kati ya mikoa ya Kunene na Omusati, bado wana tamaduni za kuwapokea au kuwakaribisha wageni wa kiume. Narudia tena, wana tamaduni za kukaribisha wageni wa kiume kwa kufanya mapenzi, wakiamini kuwa hivyo ndivyo heshima anayostahili mgeni wa kiume.
Imeelezwa kuwa mgeni anapowasili kwa siku ya kwanza, kama ilivyo kawaida, mgeni hukaribishwa kwa kupewa chumba chake. Kisha akipewa chumba bwana kwenye hili kabila, wanamchagulia binti mkali, binti mwanamke mkali, mzuri, mrembo ambaye hajaolewa kwenye familia na kwenda kulala na yule mgeni kitanda kimoja kwa siku ya kwanza. E bwana, mimi natamani kwenda huko mzee baba.
Yani hii bwana, na kama yani kwenye familia mgeni ambaye amekuja kwenye familia husika, hakuna mwanamke ambaye hajaolewa, basi inabidi bwana wapige kura kidogo, wachague ni mwanaume gani ambaye anaweza kumwachia chumba mgeni akalale na mke wake. Yani unamwachia chumba na mkeo. Kwa hiyo bwana, huku usioe mke mzuri, sababu ukioa mke mzuri wakipiga kura bwana, au mgeni ataangukia kwenye.
E bwana mzee baba, kama mwanaume huyo nyumba yake itakuwa na chumba na sebule, basi anabidi amwachie mgeni chumba na mke, afu yeye alale sebuleni. Da, jamani!
Kwa maelezo ya makala iliyochapishwa na mtandao wa shirika la habari la AP, imeelezwa kuwa wanawake huwa hawana njia ya kukataa maamuzi, hivyo moja kwa moja hutii maamuzi ya wanaume kwenye jamii yao. Najua unajiuliza kwa wageni wa kike itakuwaje? Kwa wageni wa kike wao huachwa walale na watoto na huwa hawafanyi chochote. Wageni wa kike huachwa hawafanyi chochote. Kabila hilo ambalo linaamini mpaka sasa kifo kama wanavyoita wenyewe omititi husababishwa na wachawi wenye jamii hizi. Yani wao wanaamini kifo kinasababishwa na wachawi wa jamii yao, sio na Mungu, na wachawi ndo na asubuhi mwanamke ambaye amelala na mgeni hukaguliwa kama alishiriki tendo la ndoa.
Na kama hakushiriki, basi jamii hii humuongezea usiku mwingine wa kulala na yule mgeni. Kabila la Ovahimba wanaamini kuwa mwanaume yoyote hutembea na bahati, hivyo kulala na mwanamke aliyekuwa kwenye familia yao huongeza bahati. Kwa sensa ya mwaka 2010 kabila hilo lilikuwa na watu 50,000 na tayari serikali nchini Namibia imepanga namna ya kuiokoa jamii hiyo ya wafugaji ambayo inaishi karibia na jangwa la Namibia. Usisahau kusubscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kupata video.